Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, habari tena za temu hii mfuatiliaji wa Bdazzo Media. Kazi yetu ni moja, kisha unapata zile update zetu mpya kila siku. Yes, sasa juzi, jana pamoja na leo nilikuwa nakuletea update mbalimbali tofauti tofauti kuhusiana na juu ya kuteuliwa kwa viongozi wapya, ma-DC wapya, wakuu wa wilaya katika sehemu mbalimbali, wilaya mbalimbali nchini Tanzania. Tunaona jana baadhi ya wakuu wa wilaya ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan walikuwa wanakula viapo rasmi kwa ajili ya kuanza majukumu ya kikazi. Lakini leo ni Jumanne of course, tunaona aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Temeke Godwin Gondwe akikabidhi ofisi kwa mkuu wa wilaya mpya kabisa Jokate Mwegelo. Yes, ni jambo zuri sana of course, na ni jambo ambalo la kujivunia. Kama unavyoona hizo picha ambazo zipo katika screen yako right now, huyo ni Jokate pamoja na Godwin wakikabidhiana ofisi kwa ajili ya majukumu ya kikazi yaweze kuendelea rasmi. Mimi nilipotaka naitwa Bdazo. Pia usisahau kusubscribe. Chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele itajitokeza ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Bdazzo Media. Yes, naomba nikusogezee Twitter ambayo aliposti Jokate Mwegelo ambaye ndio mkuu wa wilaya ya Temeke kwa sasa. Ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuandika haya: kwa unyenyekevu mkubwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu na kuendelea kutupatia sote zawadi ya uhai. Namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kunipa dhamana ya uongozi. Kisarawe nashukuru sana, mnililea, mmenijenga, mtabaki mioyoni mwangu. Hodi hodi Temeke, akakana kiemoji cha bendera ya Tanzania. Ni jinsi gani ni unyenyekevu, ni upendo wa hali ya juu aliuonesha DC wa Temeke kwa sasa Jokate Mwegelo katika posti yake ambayo imeposti asubuhi ya leo wakati anapewa ofisi mpya kabisa ya UDC katika maeneo ya Temeke, kuwa DC mpya wa wilaya ya Temeke. Hivyo ni jambo zuri sana, ni jambo ambalo linatia moyo, ni jambo ambalo linaonyesha picha nzuri ni jinsi gani utendaji wa kazi mpya kabisa utakuja katika wilaya ya Temeke. Na pia tunaona kule Kisarawe amepewa Nikki wa Pili ambaye alikuwa msanii, kwa sasa amepewa uongozi wa kuwa DC katika wilaya ya Kisarawe. Mimi ripota yako naitwa Bdazo. Follow me kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube, TikTok pamoja na Instagram @bidazo_tz. Ila usisahau kufuatilia page zetu za Instagram @bidazomedia. Thank you sana kwa time yako. Bye bye.